Aya moja kwenye maandiko imesema Mukristo kashika Sabato. Hapa hatutaki Sabato tatu, hapa hatutaki Mukristo kashika Sabato. Yaani hiyo makazi yote Mukristo kashika nini? Sabato. Na kwa kushika inabidi upige retour huko. Sawa, nimemkabidhi maiki.
Asante. Naona mwenyekiti mwenza anapenda mic sana. Sijali, nitakupewa ninayo nyumbani. Umewadia wakati mwingine pia, na natumai kwamba mwalimu ameweza kusikiliza swali. Na kabla nimkabidhi mwalimu kipaza sauti, ningependa kuwatangazia kwamba katika ukumbi huu tarehe 9 tutakuwa na mkutano na Waislamu. Kwa hivyo tunawaalika Wakristo wote katika ukumbi huu na Waislamu wote katika ukumbi huu kwa ajili ya mkutano ambao utakuwa hapa. Kwa hivyo wacha nimkaribishe mwalimu ili akuje ajibu swali ambalo ameweza kuulizwa. Karibu mwalimu. Sisi tuko na walimu wengi tu, hata mimi ni mwalimu. Naweza jibu hiyo swali.
Asante, asante. Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Tunashukuru sana kwa sababu ya vile mdahalo unaendelea. Sasa swali rahisi ndio naanza nalo kujibu. Nikiisha jibu swali basi nitafuatilia hoja zake baadaye. Sasa msomaji ameuliza swali hivi, wapi Wakristo ndani ya Biblia walitunza Sabato?
Niko
Msomaji, nipe Matendo ya Mitume 11 anza 26, itakuwa mpya kwake, mapito mapya haya, hajaisikia tena.
Niko. 11.
Soma hiyo.
Inasema hivi katika 11:26.
Safi.
Biblia inasema Inasema hivi
Na iseme. Iseme.
11:26, hata walipokwisha kumuona wakamleta Antiokia.
Walipokwisha kumuona Paulo wakamleta Sauli Antiokia.
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima.
Ati nini?
Ikawa kwa muda wa mwaka mzima.
Safi.
Wakakusanyika pamoja Na kanisa.
na nini? Ati?
Na kanisa.
Walikuwa wamefanya nini?
Wanakusanyika pamoja Na kanisa.
na nini? Safi.
Na kuwafundisha watu wengi. Na wanafunzi.
Nani?
Na wanafunzi.
Safi.
Waliitwa.
Nani?
Waliitwa.
Nani?
Wakristo.
Wapi?
Kwanza.
Wapi?
Hapo Antiokia.
Tulia. Kwa hiyo Wakristo wa kwanza kuitwa Wakristo walikuwa wamekusanyika kama kanisa mahali panaitwaje?
Antiokia.
Na alienda kutafutwa. Nani alienda kutafutwa?
Sauli.
Ni Sauli ama Paulo. Alipoenda kutafutwa, aliwafundisha kwa muda wa mwaka mzima, na walikuwa wanakusanyika kama kanisa, na hao ni wanafunzi. Swali, walikusanyika siku gani? Hapo hapo Matendo ya Mitume 13 40, 13 14 15. Matendo ya Mitume nitakuwa nimemjibu mwalimu cash cash.
13, 14 15.
Soma hiyo.
Inasema hivi katika 13, 14 na 15.
Na usikize kwa makini, hii ni mpya kwako. Soma.
Lakini wao wakatoka, inasema kisha Paulo na wenziwe wakang'oa nanga wakasafiri kutoka Pafo.
Wakatoka Pafo, maana walienda kuitwa. Soma.
Wakafika Perga.
Wakafika Perge Safi.
katika Pamfilia. Yohana akawaacha wakarejea Yerusalemu.
Ndipo habari.
Lakini wao wakatoka Perga, wakapita kati ya nchi.
Wakatoka Perge Soma.
Wakafika Antiokia.
Wakafika Antiokia, mahali walikuwa wanakusanyika kama
kanisa Wakristo.
na walikuwa wanaitwa Wakristo. Safi.
Mji wa Pisidia.
Ndio.
Wakaingia katika sinagogi.
Siku gani?
Siku ya Sabato.
Ati nini?
Siku ya Sabato.
Na huko kunaitwaje?
Antiokia.
Na walikusanyika siku gani?
Siku ya Sabato.
Waliokusanyika wanaitwaje?
Wakristo.
Na ilikuwa siku gani?
Ya Sabato.
Na walikusanyika kama
Wakristo.
Hiyo imejibika na imeeleweka. Kwa hiyo Wakristo ndani ya Biblia walitunza 16:13 Matendo ya Mitume.
Sabato. Inasema 16:13.
Safi. Matendo ya Mitume.
Inasema hivi katika 16:13.
Hao wote wameelewa Wakristo wa Biblia walitunza Sabato. Sasa hii ya Jumapili ya siku ya kwanza ya juma mtatuonyesha wapi walitunza.
Inasema hata siku ya Sabato
Safi. Hata siku ya Sabato wakatoka nje ya lango.
tukatoka nje ya lango tukaenda kando ya mto, ambapo tukadhania kuwa pana mahali pa kusali.
Aje. Na hiyo ni siku gani?
Siku ya Sabato
Wakadhani kuna mahali pa kufanya nini?
pa kusali.
Safi.
Tukaketi tukasema na wanawake waliokutana pale.
Walio, hiyo ni ushahidi wa pili ya kwamba Wakristo ndani ya Biblia walitunza Sabato. Sasa akadai ya kwamba ati Wakristo walitunza Jumapili hiyo, ama walitunza siku ya kwanza ya juma. Wacha nisitumie jina Jumapili, maana hiyo ndio shida wako nayo. Wana shida na jina ya siku ya kwanza ya juma kuitwa Jumapili, ndio shida wako nayo, lakini wanakubali hiyo siku ni leo, ndio maana wamevaa masuti. Hawa wamevaa suti, huyu hakuwa na suti jana, huyu hakuwa na suti jana, yule hata mwenye alimetoka hapo mwalimu hakuwa na suti jana. Wamevaa suti na tai, maana wanadai ya kwamba leo ni siku yao ya ibada. Ukija hapa mwalimu, tusaidie wapi? Mchana kutoka asubuhi mpaka jioni, Wakristo walifanya ibada siku ya kwanza ya juma. Ipatikane kunyesha mvua ya makunguru. Msomaji, wacha nikuonyesha ya kwamba hiyo ambao wanadai ya kwamba alitunza, Matendo ya Mitume 20 soma 7.
Niko 27, kitabu ni cha Matendo ya Mitume.
Sasa unajificha kwa shamba ya njugu, mgogo ikionekana.
Inasema hivi katika 27,
Hii ndio andiko anajificha kwayo. Hebu soma usikie.
hata siku ya kwanza ya juma
Hata siku ya kwanza ya juma.
tulipokuwa tumekutana ili kumega mkate, Paulo akahutubu akiazimu kusafiri siku ya pili yake
Safi. Ndiyo. Kumbe alikuwa na azimu kusafiri siku ambayo inafuata.
inayofuata.
Endelea.
Inasema hivi siku ya pili yake, naye akafuliza maneno yake hata usiku wa manane
Twende. Kumbe ilikuwa ni wakati wa usiku na alitarajia kusafiri siku ambayo inafuata.
wa usiku inayofuata
Basi, kwa hiyo ilikuwa ni siku ya kwanza ya juma ya mchana, maana siku inaanza jioni.
jioni.
Asante, barikiwa.
Haya, asanti mwalimu Mutisya kwa kuweza kujibu swali hiyo kikamilifu. Na sasa umewadia wakati mwingine ni swali lingine ili tuweze kukamilisha mdahalo huu. Ni swali. Wacha nionyeshe walimu upande huu. Sisi walimu ni wengi tu na wako na maswali ambayo hawawezi kuyajibu hawa. Kwa hivyo wacha nimkaribishe mwalimu Isaac Ndeme ili akuja aulize swali ambalo itawagaganya hawa vichwa zao. Kwa hivyo karibu mwalimu ili uweze kuuliza swali. Na tafadhali ningependa uulize swali rahisi ndio akuje kesho. Sawa?
Haya, siwezi nikawauliza ngumu, lakini hata hiyo rahisi inaweza washinda kujibu. Wakristo, Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Ni raha sio raha?
Raha.
Tuendelee tusiendelee?
Tuendelee.
Basi nafikiri mkutano wetu unaendelea vyema sana. Sasa mada iliyoko juu ya meza inauliza, je, ni halali Mkristo kushika Sabato? Pande zote mbili tumesikia. Upande wa Kikristo wa kweli wametoa maandiko ya kuhakikisha ya kwamba Wakristo wa Biblia walishika maandiko, walishika
Sabato.
Sabato. Sasa swali langu linakuja hivi, nyinyi kama mnajiita Wakristo, hii siku yenu ya kwanza mlitoa wapi? Ni Wakristo gani ambao mlijifunza kwao? Maana saidi hii wanafata siku, wana Wakristo wa saidi hii wanafanya siku ya ibada ama wanashika Sabato, maana Wakristo wa ndani ya Biblia walishika Sabato. Sasa nyinyi Wakristo wa saidi hii mnashika siku ya kwanza, ni Wakristo gani hao ndani ya Biblia walishika hiyo siku yenye mnashika ambayo ndio ya leo, ambayo imefunga matai na makoti leo? Kuja mtujibu hapa. Aya, hiyo ni swali nafikiri limesikika. Sasa nikawa nasikiliza mwalimu aliyekuwa anatangulia akawa anasema Sabato iko, akakubali, lakini akasema haiwahusu. Nisaidie kitabu cha Marko 2 mstari wake wa 27.
Akawaambia,
Sabato ambayo Mungu aliweka haiwahusu Wayahudi peke yake, inahusu kina nani? Soma hiyo na aseme.
Sabato ilifanyika kwa ajili